Ni takribani siku 4 hivi sasa tangu maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaweze fikia hitimisho pale jiji la Dar es Salaam, na kupitia GODBLESS Lema yeye amezungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mterere, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Vijana hawana kazi, dada zetu wanazidi kuingia katika wimbi la uchangudoa kwa sababu ya kutafuta vipato. Hakuna ubunifu katika serikali. Ukiangalia mawaziri wao wanavyoongea, wanavyotamka na wanavyoenenda, huoni ubunifu. Una taifa ambalo linajua 90% ya mwaka alafu lina shida ya umeme. Unaona kabisa kwamba hakuna viongozi ambao ni innovatives. Kwa umaskini na hali mbaya ya maisha imekuwa ni concern yetu, kwa sababu watu wanapili kwetu. Tunaona vijana wanavyoishi maisha magumu. Kwa sababu ya kwanza ya kuandamana ni kuitaka serikali iwajibike katika fikra juu ya kurekebisha maisha ya watu dhidi ya umaskini ambao binadamu wa nchi wanapitia. Lakini la pili ni utawala bora, ambao utawala bora unakwenda sehemu zote kuanzia bunge, mahakama mpaka executive. Nchi haiwezi kufanikiwa bila utawala bora. Nchi haifanikiwi kwa wingi wa rasilimali. Nchi inafanikiwa kwa kuwa na capacity ya utawala bora. Nchi kama Sweden ni ndogo kuliko Tanzania ama Switzerland. Wanaisaidia Tanzania misaada, hawana rasilimali kama Tanzania. Kongo ni nchi ya kwanza pengine duniani kwa kuwa na rasilimali nyingi kuliko nchi yoyote, lakini Kongo ni watu maskini sana na Tanzania ni watu maskini sana. Hasa angalia rasilimali tulizonazo, lakini kwa nini tunaendelea kuwa maskini? Ni kwa sababu moja, kwa sababu tumekosa utawala bora. Unapokosa utawala bora unakosa ubunifu, unakosa fikra. Kwa hiyo lengo la kutaka katiba mpya, tunafikiri kwamba tuta address issues ambazo zitalazimisha watu kufikiri vyema, hata kama walikuwa hawataki kufikiri vyema. Kama nchi kama Marekani na Canada, hata kama wewe ni mjinga, lakini ukifika ukapewa kiti cha utawala, utabidi ujifunze kuwa na akili, kwa sababu vinginevyo mifumo yote imewekwa kwa ajili ya kuprotect wananchi na nchi. Kwa hiyo ni sababu ya msingi sana kwa nini tutaendelea kuandamana.
Na ili swala la maandamano mtaendelea nalo, na unafikiri litakuwa mwarobaini wa changamoto hizi za upatikanaji wa katiba?
Kazi ya kupigania nchi is our common, I mean, is our fundamental goal. Hatutaiacha. Tulitishiwa tukakimbia tukarudi, tuendelee nayo. Wenzetu walipigwa risasi wamerudi, wanaendelea nayo. Wengine wamekufa, familia zao ziko hapa, zinaendelea nao. Tutaendelea Mwanza, Shinyanga, tutarudi Dar es Salaam mpaka siku moja nchi yote iamke, na siku moja nchi yote iamke na nguvu ya umma iweze kuwa na sauti dhidi ya serikali.
Lema, unahubiri utawala wa sheria. Miswada hii mnayoilalamikia mpaka mmeingia barabarani, wakosoaji wa haya maandamano wanasema miswada yote imefuata taratibu za kisheria. Wewe umekuwa mbunge, unafahamu namna gani sheria zinatungwa. Maoni yenu, mwenyekiti wa kamati ya bunge amesema juzi kwamba maoni yenu hayajapuzwa, mnachokifanya nyinyi ni fujo. Ina relate vipi na utawala wa sheria ambao unahubiri wewe?
Ukienda Mirembe, mgonjwa anayeanza kupata nafuu huwa anamuona daktari ni mjinga. Kwa nini anamshikilia wodini? Lakini daktari huwa anajua huyu mgonjwa hajamaliza dozi na nikimwachia kichaa kinaweza kikarudi kama awali. Nani anayepinga? Kwa mfano, ana credibility gani ya uelewa? Ana credibility gani ya kufikiri? Tuna viongozi ambao hawajui kama kufikiri ni kazi kubwa kuliko kubeba chuma. Wana credibility gani? Kwa tuseme tu ni kwamba wanasema tunajuaje kama maoni yetu yatapingwa? Swala msingi sana. Una bunge ambalo Tulia alisema chochote kinacholetwa na serikali bungeni, mbunge wa CCM akikataa anaweza akashtakiwa kwenye kamati kuu, na mwenyekiti wa kamati kuu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaweza akachukua hatua. Sasa John, wewe unafahamu muundo wa bunge na siasa za nchi hii ya chama ama mamlaka ya chama kuitawala serikali ni kwamba usipokataa huu ni katika hatua za awali na umma ukajua, watasema mbona hapo mwanzo hamkusema, mnakuja kusema sasa. Kwa kila hatua tutasema, na ndio sababu maandamano haya ni non-stop.
Mnatoka hapa mnakwenda wapi?
Viongozi tutakaa kikao tufanye tathmini, Lakini mimi nimewakaribisha tuanzie Arusha kwa sababu leo nimepata mzuka sana.
Arusha ambapo jana tumeona CCM wamefunga jiji la Arusha, mitaa yote imefungwa. Kwa nini unajiamini kwamba mkienda Arusha mtapata watu?
Arusha haiwezi kufungwa na CCM. Arusha jana kulikuwa na maigizo ya mwanaume anabeba mikungu ya ndizi, mwanaume kijana mmoja sijini anapanda ngamia, anapanda punda. Kwenye taifa la watu wasiokuwa na ajira ambao wamejikusanyika mahali kwingi wengi, wakienda kumshangaa hujakusanya watu. Alafu ukitoa watu Kiteto, Longido, Ngorongoro, ukafunga shule, ukachukua watumishi wote waje kusikiliza kwa nguvu, huo sio mkutano wa hadhara, huo ni ubakaji wa hadhara. Asante.
Lema, tuna baada ya miaka 7 imepita baada ya kwa mara ya mwisho kwenda barabarani. Umma umeuona, nini unapata, college gani unapata baada ya kuona watu hawa wamejitokeza?
Unaweza ukaelewa kwa nini vijana wako wengi kwenye maandamano. Lakini mimi nimekuwa kwenye siasa toka sina ndevu. Nimeona wanawake wengi sana wameparticipate kwenye maandamano. Hasa tulipotoka Buguruni mpaka Fire, wanawake walikuwa ni wengi sana. Na wote walikuwa unaona wamebeba ndizi, matikiti maji, maembe, socks za mitumba. Na mama wengine ni umri wa mama yangu. Kwa mimi kinachonipa matumaini kwamba angalau wale watu ambao ni maskini sana wanaanza kugundua kwamba umaskini huu wametengenezewa na sio kusudi la Mwenyezi Mungu. Hiyo inanipa matumaini kwamba wakiendelea kufundishwa, kuna siku nguvu ya umma itakuwa na maamuzi dhidi ya serikali iliyoko madarakani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.